Naam, inaonekana ALIKIBA ametangaza vita na Diamond Platnumz kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, na hii ni baada ya ALIKIBA kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba Sumu Midnight, stay tuned. Maana yake ALIKIBA ataachia wimbo wake ambao unajulikana kwa jina la Sumu ambao amemshirikisha Marioo, na hii ni saa 6 usiku wa kuamkia tarehe 14 mwezi wa 7 2023. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kuwa number 1 on trending kwa muda wa takriban wiki moja, na inaonekana ni kwa jinsi gani ALIKIBA amepania kumuondoa Diamond Platnumz kwenye number 1 na kuja kumpa nafasi zingine zitakazofuata baada ya namba moja. Inaonekana ALIKIBA amekuja kupindua meza na kumuondoa Diamond Platnumz katika hiyo trending ambao ameishikilia kwa muda wa takriban wiki moja sasa tangu aachie hizo project zake mbili, ambapo ameweza kuzungumziwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Diamond Platnumz, kila upande utasikia ni Diamond Platnumz, na hii ni baada ya Diamond Platnumz kuonekana kutawala ama kusikika sana katika media tofauti tofauti kuhusu hizo ngoma zake mbili alizoweza kuziachia. Sasa ALIKIBA leo amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye mida ya saa 6 usiku ataachia ngoma ambayo itakuja kuchafua hali ya hewa na itakuja kufanya mapinduzi, itapindua meza na itamfanya wa kwanza awe wa mwisho na wa mwisho awe wa kwanza, kutokana na kile ambacho kinaonekana kuwa kwa sasa Diamond Platnumz ndio anashikilia trending na wao wasanii wengine wapo katika nafasi zingine. So inaonekana ALIKIBA amekuja kuchukua nafasi yake kwa ambao amemwachia Diamond Platnumz kwa muda. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo ALIKIBA amejiamini wakati akiandika posti hiyo katika ukurasa wake wa Instagram, na inaonekana ni kwa jinsi gani hii ngoma ni ngoma ambayo ALIKIBA na Marioo wao wenyewe wanaiamini zaidi kuwa itakuja kufanya mapinduzi makubwa katika muziki wa Bongo Flava, kwa kuwa wameiachia au wanaiachia muda ambao Diamond Platnumz yuko on fire, yuko on trending. Inaonekana hawa watu wanaiamini hii ngoma, na inaonekana hii ngoma itakuja kuwa na maajabu mengi, itakuja kuwa trending na itakuja kuwa number 1 on trending katika digital platforms zote, wala sio YouTube tu, kwa kuwa ALIKIBA na Marioo ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanajiamini na wana uwezo mkubwa sana wa kiuandishi na sauti. So inaonekana hawa watu wamepania kumuondoa Diamond Platnumz katika hiyo nafasi ambao amekuwepo kwa muda wa zaidi ya wiki moja, kwa kuwa hamna msanii mwingine mkubwa ambaye ameweza kuachia ngoma wakati Diamond Platnumz alipoachia hizo project zake mbili. So kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News TV, tafadhali bonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best media.